Maisha yanabadilika na kuna wakati inabidi tukubali kwamba haipaswi kuzoeleka. Mambo yakienda vile ambavyo hatujazoea basi hatupaswi kushangaa sana. Hii naizungumza kwa sababu ya kile ambacho ALIKIBA amekifanya wiki hii kusherehekea birthday yake kwa kukodi yacht na kualika mastaa kibao sana, Marioo, Ommy Dimpoz, nimeona Mwijaku pia, watangazaji wa XXL kutoka pale Clouds, timu yake ya Kings Music na washikaji zake wengine wengi sana ambao walikuwepo kwenye yacht kusherehekea birthday yake. Hiki ni kitu kipya sana kwa ALIKIBA kukifanya kwa sababu amekuwa sio mtu ambaye anapenda kusherehekea especially birthday zake. Huwa zinapita kimya kimya tu kama akijatokea kitu, lakini mwaka huu umekuwa ni tofauti sana na unaweza ukashangaa huyu ni kweli ALIKIBA yule yule unayemjua ama ni mwingine. Lakini ndio hivyo, maisha yanabadilika, kuna muda lazima ukubali vitu ambavyo vilikuwa vifanyiki, kuna muda inabidi vifanyike na maisha yaendelee kama kawaida. So ndio hivyo, Ali ameamua kufanya party kubwa sana baada ya yacht. Pia kuna sehemu alienda kama after party hivi nafikiri, kuenjoy na washikaji zake wakawa wanaimba pale, lakini amereveal ngoma yake mpya ambayo inakuja. Kwa hiyo imekuwa ni moment fulani kubwa sana ambayo imeweza kukusanya mastaa kadhaa ambao walitokea kwa ajili ya kwenda kusherehekea birthday yake. Na hiki ni kipindi ambacho nimeshuhudia watu wengi sana wakimuisha happy birthday, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameonyesha uzito wa birthday yake mwaka huu, au vipi? So kama na wewe pia umeshangaa hiki ambacho amekifanya ALIKIBA, kwa sababu sio jambo la kawaida kawaida kwa yeye kulifanya. Tumezoea kuona mastaa wengine wakifanya vitu kama hivi, kwa maana ya kuandaa party kwa ajili ya kusherehekea birthday. Kwa ALIKIBA hii inaweza kusema imekuwa ni mpya sana, hatujamzoea hivi. Na wewe pia umeshangaa, niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments. Lakini all in all ni kwamba tunasema happy birthday King Kiba, na Mwenyezi Mungu ambariki maisha marefu kabisa ya kuendelea kuiburudisha industry ya Bongo Flava. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake, ameachia mawe mengi sana back to back. Ni mwaka ambao pia ALIKIBA ameingia front kidogo kuchangamsha genge huku mtandaoni. Kwa hiyo tumemfaidi sana ALIKIBA, naweza kusema katika vipindi vyake vya muziki kwa pande zote, kupata mziki mzuri, lakini pia kwenye upande huu mwingine wa changamsha genge alikuwa yuko vizuri pia, au sio? Kwenye sehemu ya comments hapo tuonane. Make sure pia umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.